Kigoma yote tukazungumza na wananchi wa Kigoma, walituelewa, tuliwaelewa. Tumekwenda, bado tuna serikali iko madarakani, mijitu iko Dodoma. Na Chama cha Mapinduzi kina wenyewe, hawako Bariadi ya kuchakata pamba nchini na kutengeneza nguo. Pamba inatoka Bariadi na kwenda Mwanza, kiwanda cha Mwatex. Tulikuwa na kiwanda cha nguo kinatengeneza kanga, vitenge, vitambaa kwa pamba ya Msukuma, kwa pamba ya imebinafsisha vingine. Kwa hiyo leo nchi yetu tunavalisha taifa letu nguo kwa hisani ya marehemu wa Ulaya. Nchi inavaa mitumba yote, hatuna viwanda vyetu vyenyewe vya kutumia malighafi yetu. Kwa idadi ya Watanzania waliopo, hii pamba yote ya ukanda mzima wa pamba, ungekuwa una akili ya watu wa serikali, wala tusingekuwa na pamba ya kuuza nje. Tuna pamba kwa sababu binadamu anahitaji mahitaji muhimu matatu. La kwanza, chakula, food. La pili, hifadhi, nyumba manake kizungu anaita shelter. Cha tatu ni mavazi yanayokupa utu wako, clothing. Taifa letu liliacha kufikiria mahitaji hayo matatu muhimu ya Mtanzania baada ya Mwalimu kuondoka madarakani. Alivyoingia mzee, basi nchi nzima yote tunavaa wanaangalia runinga, wanaangalia Kenya. Sasa vijana wa Kenya bwana shupavu, vijana wa Kenya shupavu, wacha kuwa na ndoto. Sasa vijana wa Kenya bwana shupavu, vijana wa Kenya shupavu, wacha kuwa na ndoto. Lazima vijana wa Tanzania muamke. Hii nchi iko mnadani. CCM leo sio watawala, ni genge la walaji, genge la watu madalali wa kuuza nchi. Mpewe mifano mingapi? Muone hali hiyo. Ukitoka Kagera ukaja Geita, ukaja Mwanza, Shinyanga, Simiyu, hata ukienda Mara, na nina hakika hali ya umasikini iko nchi nzima. Watanzania ndugu zangu, kama Tanzania wewe unachukua zote unamwelekea Mwarabu, ehe, tumeshindwa kuziendeleza. Kwa nini umeshindwa? Watu wetu ni wezi sana, wezi. Wewe mwenyewe na serikali yako wote ni wezi, wezi wa kura na wezi wa vingine wako kibao serikalini. Kerewe, bandari ya Bukoba, Kemondo Bay kule Bukoba, bandari ya kule Chato, bandari ya Nkone kule Geita vijijini, bandari kibao. Tumekabidhi bandari 54 kwenye mkataba wa hovyo kuliko mkataba wowote uliofanyika nchini. Serikali ambayo imefika kumaliza muda wake hata busara haina. Na Mwalimu aliwaambia CCM, aliwaambia CCM kwa kutumia majeshi, mnadharau kauli na malalamiko ya wananchi. Mkiendelea na tabia hiyo ya kudharau wananchi, kuna siku mtagongwa na kitu kizito, hamtaelewana. Mkija kushtuka mtalia machozi ambayo hamtakuwa na ya kuwafuta. Ndio kinachotokea leo. Huu ni utabiri wa Mwalimu umefika. Wewe fikiria utawala. Kwa mara ya kwanza nasikia baraza la maaskofu Tanzania, maaskofu hawa 27 37 wanaiambia serikali mkataba huu hapana. Serikali wapeleka watu wa vioja vioja, wanasema hawa ni Wakristo wanapinga mkataba wa Arabu kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu, mambo ya maslahi ya nchi yetu yasitui maslahi ya nchi yetu. CCM hawasikii, wanategemea askari wale wataendelea kuwakinga milele. Mimi namalizia, nasema mambo mawili. La kwanza, ndugu zangu wa Tanzania wa Bariadi, tuna wajibu wa kulibadilisha taifa hili. Lazima tuwe tayari kwa maumivu.
Na askari wetu nawaambia, nimesema kila mkutano, askari wetu ninyi mmekuwa mashuhuri wa kusaidia wizi wa kura nchini. CCM wanashinda kwa sababu ya wizi wa kura na polisi wanalinda wizi wa kura. Uongo kweli? Uongo kweli? Polisi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa ni pamoja na kura zao. Msitake polisi mlichafua taifa hili. Nimewaombea msamaha kwa Watanzania, msirudie dhambi hiyo, kwa sababu hatutaendelea kuvumilia mkiendelea kulinajisi taifa hili kwa kusimamia na kudhibiti wizi wa kura. Uongo jamani? La pili, limejaza wabunge 400 ambao hawakutokana, wengi wao hawakutokana na kura za wananchi. Uongo kweli? Wale wabunge wanatunga sheria kwa niaba yetu. Uwepo wa vyama vingine kwa kupuuza sauti nje ya CCM, ndio tukaanza kuzungumza maridhiano. Tumezungumza mambo kadhaa ya maridhiano, sio mahali pake, lakini nitadokeza kwenye katiba. Wenzetu tumewaeleza mbinu zote mpaka utaratibu wa kufuata kuweza kuipata katiba bora, katiba shirikishi, katiba ya taifa ya kuliunganisha taifa. Hawa wenzetu kila wakijiangalia ndani mwao wanauoga kwamba tukinyosha katiba, tukanyosha tume huru ya uchaguzi, tunawatandika misa ya kwanza saa 12. Peoples. Kwa hiyo ukiona CCM wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanataka, mwisho wanaachia, wanaogopa. Mimi ambacho nawaambia CCM, sisi kama chama tukikamata serikali yetu kwa ridhaa ya wananchi, hatuendi kuunda serikali ya kulipiza visasi. Tunakwenda kuunda serikali ya kuliunganisha taifa hili, kumleta Mungu katikati ya utawala wa taifa letu. Sasa juzi anatoka waziri, wamembadilisha jana, anasema sisi kama serikali tumeamua kwamba Watanzania hawajui katiba yao, kwa hiyo tutachukua miaka 3 kutoa elimu ya katiba. Kuna vijitu vya ovyo huko bungeni. Yaani wewe waziri unamwambia mzee Warioba na tume ya kina Warioba na Watanzania wote milioni 64 hawajui katiba. Kwa hiyo eti taifa lisubiri ili serikali ya Samia na Chama cha Mapinduzi kikawafundishe maana ya katiba, ndio tuanze mchakato wa katiba, eti tuwape miaka 3, na haiko mbali. Rais, kama mna nia ya dhati ya kuliepusha taifa hili na machafuko yasiyo na sababu, ruhusuni tutengeneze katiba nzuri inayokumbanisha Watanzania wote na kuondoa tofauti zetu. Katiba ya nchi sio mali ya Samia. Katiba ya nchi sio mali ya CCM. Katiba ya nchi sio hisani ya Rais Samia. Chadema tumekuwa wavumilivu. Haki ya Mungu nawaambia, kuna siku uvumilivu huu tutauacha. Msitulaumu. Tunawapelekea taarifa ya mapema. Hatukubaliani, hatukubaliani, hatutakubaliana na miaka 3 mnayotaka kutudanganya. Tunataka katiba na mchakato wa katiba uanze sasa na uendelee. Sawa sawa. Ndugu zangu wa Bariadi, kwa muda wetu uliokwenda, sitaki kuingia kwenye mzozo na vyombo vya usalama. Niendelee kuwashukuru sana. Nina hakika viongozi wenzangu wameongea mambo mengi, nimechelewa. Ambacho ni lazima, ili tuweze kushinda, lazima tuchukue hatua. Wala wanabariadi, msikae mumsubiri Mbowe na Lissu na Kigaila na wengine waje ndio mchukue action. Kila mmoja wetu awe mtetezi wote maskini ambao tumepigwa nchi hii.
Tukiamua tuunganike ndani ya Chadema, wajamaa wanapona hawa? Wajamaa wanapona hawa? Kunja ngumi Mbowe ni wage. Nani ambaye hajakunja? Kuna mtu